Kwa muziki kama ule Zuena na ule Yatakwisha, ule ndio Diamond mwenyewe, lakini sasa hivi Diamond ya blaza, Diamond tulia blaza, jipange sawa, uwe kama zamani kama ile Zuena na okay, Yatakwisha, yule ndio Diamond mwenyewe, lakini Diamond wa sasa hivi kama kichekesho fulani hivi. Yeah.
Unahisi kwa sasa upepo namna ulivyoenda ni sahihi kumwambia Harmonize anaweza akamkimbiza Diamond Platnumz?
Unajua mimi kusema nini? Da, unajua katika maisha au sio? Mimi naona blaza mkubwa kidogo kama upepo unakata fulani hivi. Upande wa pili yule blaza. Naona kama upepo unakata fulani, unajua ile. Lakini mimi Harmonize, mimi namkubali sana mwanangu yule jamaa. Iko vizuri na iko sawa, namkubali sana. Mimi mwenyewe timu Konde unajua. Mimi timu Konde yani, unajua? Yaani namkubali sana mshikaji. Namkubali sana.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Mbele yako leo tuna moja kati ya wadogo wa producer mkubwa duniani. Ukimtaja Marioo kwa sasa, nadhani utakuwa unataja timu nzima ambayo anakuwa nayo. Utataja kina Chino Wanaman ambao ni moja kati ya watu wenye majina yao kwa sasa, lakini hutosita kumtaja Abbah Process, moja kati ya producers wenye heshima kubwa Tanzania, na ukimcheki jamaa tuliye naye hapa wanafanana naye vibaya mno. Huyu ni nani? Si tunamtambua kama mdogo wake Abbah, lakini je, kwa nini leo tupo naye? Uhusiano wake na Harmonize upoje? Game yote wa Bongo Flava nalionaje? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia maoni na ushauri unaweza ukatuachia kwenye ulimwengu wa comment, pia ukatufuata kwenye mtandao wetu wa Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia na Facebook page yetu ni Hatua TV. Brother, mambo vipi mzee?
Bwana mambo, nashukuru Mungu, mambo poa ndugu yangu.
Wema.
Kwema.
La, mwanangu kila nikutana na wewe mmoja wako anasema umepoa. Hongera bwana. Umependeza sana mwanangu. Nini siri?
Asante sana. Siri mwanangu ni maisha tu kutafuta, unajua? Yeah, nimekutafuta maisha. Yeah.
Vipi watu wanapokuona na wakakuita Abbah afu ukigeuka na gundua sio Abbah, wewe unachukuliaje?
Hii mara kibao sana mwanangu. Yaani sio mara kwanza, hii labda mara 200 nafika yani. Aliingia sehemu pande zote kibao, niingia Tabata, Sinza, watu kibao ni mpaka madu wenyewe mademu washikaji, unajua mimi Abbah. Unajua mimi producer Abbah. Unajua demu sponsor na demu Sinza hapa yani kabisa kapiga gari Abbah. Mimi nilistuka hapa vipi? Na mimi sema sitaka kumficha, ngamba mimi sio Abbah, amenifananisha tuna Abbah. Ya.
Hujawahi kutembelea huo upepo sasa kwamba da sasa unaona masista du nini wananifuata najua ni Abbah Process, hujawahi kuishi nayo kama pacha yake?
Upepo unautembelea sana mwanangu, unautembelea sana. Yaani unatembelea sana upepo huo mwanangu. Unautembelea sana kutu Abbah. Yaani upepo unautembelea sana mwanangu, sikufichi. Lazima niongee kweli bwana. Ya.
So kwa lugha nyepesi, kwa watu wote ambao wanakuona kama pacha yake Abbah, wewe haijawahi kukusumbua wala haijawahi kukuathiri kivyovyote?
Siku moja tu niliingia pande fulani Tabata, wanaita kuna grosari moja. Tuseme ile ni bawa wanaita kitambaa cheupe Tabata. Washikaji kama walikuwa kama nani, unajua Abbah, unajua ile Abbah, huyu ni Abbah, unajua mpaka madua ni Abbah, huyu ni Abbah. Nilivaa barakoa nakumbuka, unajua mimi Abbah. Ila mimi nikasema kwa niwavimbie, nikasema mimi ndo mwenyewe Abbah hapa, unajua ya. Ya.
Ikawaje mzee?
Alikopo fujo sio poa babu, unajua Abbah ni kama vitu vinakuja tu wewe pale Abbah, unajua. Unajua mwanangu vile.
Ukajikuta unakula vitu mzee vya bure.
Ilikuwa sio poa ndugu yangu, nikasema da. Washikaji wale ndio kunikubali. Unajua nini? Abbah, unajua Abbah ni yeye. Na mpaka shingoni kuna dumu moja lishoboka. Kweli nikaondoka naye, sema sitomtaja jina, unajua. Yeah. Yeah.
Alipokuja kugundua kwamba wewe ni pacha yake Abbah na sio Abbah mwenyewe ikawaje?
Na yule demu Yule demu alijua, alijua ni mwenyewe yule mwenye kitambaa cheupe to Jessica yule.
mpaka leo anajua wewe ni Abbah.
Mwenyewe alijua mimi ni Abbah kweli, unajua ile. Yeah. Yeah.
Duniani wawili wawili jamaa, huyu ni pachake Abbah kabisa. Moja kati ya kitu ambacho jamani cha kipekee tunamfahamu Abbah yuko cool, Mwamba pia yuko hivyo hivyo naye hana mambo mengi, lakini pia sio mtu wa kuvimba. Turejee kwenye issue ambayo mwanangu imetukutanisha mara nyingi. Wewe ni mtu ambaye wewe mwenyewe unafuatilia muziki wetu. Kwanza muziki wetu wa Bongo Flava sasa unauonaje?
Muziki wa Bongo Flava uko vizuri, yani uko vizuri sana, yani mimi mwenyewe nakubali sana muziki wa Bongo Flava, yani uko vizuri, umenyooka. Sasa hivi ndio shukuru Mungu wa Tanzania sasa hivi tupata kujulikana muziki wetu wa Bongo Flava. Yeah. Yeah.
Lakini kuna hizi kashfa hizi wanasema tuna copy copy sana, hatuwezi kutoboa kimataifa kwa sababu tuna copy nyimbo za wenzetu. Wewe kwako unalichukuliaje?
Kukopi kuna watu wanakopi, wasanii wa kibongo hapa wapo kibao wanakopi nyimbo. Lakini mimi nachukulia kitu gani kama tuseme niseme vipi? Kukopi ni kawaida tu, kawaida kukopi. Mtu akifanya kitu vizuri, kama umekubali ngoma yako unakopi, unajua? Yeah.
Yeah.
Sasa kumekuwa na mvutano wa maneno kwamba Diamond Platnumz safari hii amekuwa na changamoto kubwa kwamba ana copy afu Harmonize hapa akadondosha goma ambalo ni pure Bongo Flava fulani hivi, afu watu kaanza kumnyoshea vidole bwana Diamond Platnumz. Nikirejea kwa upande wako, unahisi kwa sasa upepo namna ulivyoenda ni sahihi kumwambia Harmonize anaweza akamkimbiza Diamond Platnumz?
Unajua mimi kusema nini? Da, unajua katika maisha au sio? Mimi naona blaza mkubwa kidogo kama upepo unakata fulani hivi. Upande wa pili yule blaza. Yaani kama upepo unakata fulani, unajua? Lakini mimi Harmonize, mimi namkubali sana mwanangu yule jamaa. Iko vizuri, yani iko sawa, namkubali sana. Mimi mwenyewe timu Konde unajua. Mimi timu Konde yani, unajua? Yaani namkubali sana mshikaji. Namkubali sana.
Kwa nini unamkubali Harmonize na si wasanii wengine ama si mtu mwingine?
Mimi siwezi kuvile. Mimi napenda sana kitu kizuri. Mimi napenda muziki mzuri, sawa? Napenda sana muziki mzuri. Sipendi muziki mbaya katika maisha mwangu. Ya.
Na turejee hapo, kwa mfano wewe unavyosema saizi kidogo upepo kwa Diamond Platnumz design kama unakata. Kwa unaweza tukasema ni sahihi tukisema Harmonize ni wakati wake kwa sasa?
Hii ni sahihi. Ila siwezi kumwambia Diamond kama nimchukie, sio nifanye nini, na blaza pambana, jitahidi blaza. Mimi nataka Diamond kama yule nyimbo ya Tatizo kwa Tumbagala. Mimi ndo yule namjua, mimi ndo Diamond. Tatizo kwa Tumbagala, unaenda kumwambie au ukimuona ile mimi ndo Diamond namjua mimi. Sasa hivi sio unaongea kitu gani rafiki? Unajua? Yeah.
Of course unachokizungumza hata kwenye show yake ya mwanzoni mwa mwaka ile mwezi Januari Ramada, watu wengi walipost kwamba huyu ndo Diamond baada ya kuimba zile nyimbo zake za zamani. So unadhani ule ndo mziki ambao ulikuwa unampendeza zaidi?
Kwa muziki kama ule Zuena na ule yatakwisha, yule ndo Diamond mwenyewe, lakini sasa hivi Diamond ya blaza, Diamond tulia blaza, jipange sawa, uwe kama zamani kama ile Zuena na okay, yatakwisha, yule ndio Diamond mwenyewe, lakini Diamond wa sasa hivi kama kichekesho fulani hivi. Yeah.
Na umetaja nyimbo kali kali hapa za bwana Diamond, ni kitu kizuri kwamba si kwamba unamchukia hata kama wewe ni team Konde Gang. Na kwa upande wa Harmonize, zipi ambazo unajua mwamba aendelee kushindilia?
Harmonize kuna ngoma moja nakumbuka nini, nyimbo moja gani ya Harmonize hii? Uno. Uno, yeah. Uno, kuna uno na kuna nyingine hii hapa vipi hii, da. Hii inaitwaje? Hii inaitwaje hii?
Kwanza tukibakia kwenye uno hapo hapo. Mwenyewe mzee wa mauno ni?
So unauliza, si unajua habari ya mjini mwanangu, uno sasa hivi toka mata mchumba nini wewe, mwaga uno tu, uno tu, uno. Yeah.
Lakini mwenye uno hivyo hivyo mbona watoto wanapita sasa? Nimemwona mtoto Sara kaondoka, Kaja Brianna kaondoka, Kajala kaondoka. Yuko single saizi kwamba hajaona uno kwa wote mzee.
Da, sema nini hiyo kitu kama nikwambie mwanangu. Mimi katika yani tuseme wanawake wa blaza Konde Boy, da medemu nampenda sana Sala. Sala, da Sala yuko vizuri sana. Sema nini ujana, unajua ujana anakuambia ujana nusu uchizi mwanangu. Yeah, unajua kile kama mimi nimshauri blaza hata mwana hizi Sala warudiane tu. Unajua wanawake wa kibongo hao, unajua wapo kimaslahi zaidi, lakini Sala yule wana mapenzi ya kweli, unajua? Ya yule Sala nakubali sana ni Sala. Ya lakini wengine wapo wanao kimaslahi zaidi, unajua kama kina Kajala, kuna nani hao, unajua wanao wapo kimaslahi zaidi, unajua? Ya.
Unadhani Harmonize angebaki na Sara saizi angekuwa amesogea kimaisha?
Sio akisogea sana blaza, akisogea sana kimaisha, yani akisogea sana. Unajua Mwenyezi Mungu sawa ameumba kitu, kila mtu na mvuto wake. Sasa kama ninavyoona Harmonize ana upepo na Sala, lakini wengine wapo kimaslahi naye tu basi, unajua? Yeah.
See.
Yeah.
Kweli, maana vitu vya mahusiano bwana, nasema tusije tukaenda ndani sana. Hivi labda wewe mwenyewe imeshawahi kukutokea kama hivi ushakuwa na manzi ukatamani angekuwepo lakini ndo ashaondoka. Ishawahi kutokea hiyo situation?
Ishakutokea mwanangu. Ishakutokea sana.
Hata tusipomtaji jina la ilikuwaje?
Ta. Je, maisha mwanangu haya, nilikuwa na demu mmoja, sema ngoja wacha nimtaje jina. Hata kama akisikia mwenyewe atasema jamaa kweli. Demu mmoja anaitwa Latifa.
Latifa.
Latifa au Tifa. Tulikuwa naishi naye lakini kaondoka tu ghafla, si unajua? Kama mama vipi? Yeye mtoto aliniambia umezidi sana blazameni sana, nikaona da ndo tatizo, nikaona bwana. Sasa kila ngilizidi nipunguze blazameni, lakini kile moyo wangu hutaki, nikasema mimi niwe mazingira ya kisela tofauti na mimi baba. Ya.
Yeah.
Kwa Tiffah aliondoka tu kwa sababu mwamba ni Blazamen.
Ugomvi mimi Blazamen sana, na mbona unavimba sana. Nasikia habari zako kikaa kitambaa cheupe sio the grid sio wapi unavimba. Unajua Abba ndo bifu lo demo kaondoka, unajua.
Una kipi cha kumwambia Tiffah sasa kama popote atakapokuona umeacha Blazamen?
Brother Blazamen siwezi kuacha.
Kashachukuliwa.
Hamna, yeye mwenyewe anakubali muziki. Alinipigia simu kama wiki iliyoisha mwenyewe. Unajua alinipigia simu mwenyewe, vipi? Nikamwambia poa mama, mtu niambie poa. Uko wapi? Nikamwambia nipo zangu ghetto. Atakutulia timu basi baadaye. Nikamwambia poa. Kweli alitia timu unajua, alikalia sana na baada mimi nitatembea na wanaume wote lakini wewe Abba sitokuacha katika maisha mwangu. Napenda sana mikato yako. Nikamwambia sawa. Yeah.
Kwa hiyo Tiffah kaondoka lakini bado anamuelewa bwana Abba.
Ananielewa sana, yani ananielewa sana Abba, ananielewa sana.
Anasema alipenda, alisema anapenda nini?
Yaani napenda sana Blazamen, napenda sana Bisho, unajua. Yeah.
Sasa au labda ni ile wivu kutokana kwamba Abba nini jina kubwa mwanangu, afu unakutana mabinti wengi anahisi kama anaibiwa.
Wengi ya kweli, hiyo kweli ni kweli. Siku moja nakumbuka nipo zangu kitambaa cheupe Tabata, au sio? Nilikana maduka kama nane hivi unajua. Afu mtu akamtonya, anazunguka mtu akamtonya, Abba hapa yupo anavimba hapa na madu fulani unajua yeye akaja hapa. Unajua ile ndo pale akamahindi kichizi yani unajua. Na mpaka basi fulani pale kuna MC wa pale kitambaa cheupe pale. Alikuja alisema vipi? Abba nikamwambia kawaida, mbona shemeji kakasirika nini? Nikamwambia tena naye bwana unajua. Yeah.
Kwa maana yeye hakuelewa kwamba wale wanaweza kuwa ni washikaji tuna marafiki wako.
Yeah, yeye akajua ile mimi machumba zangu wote unajua ninavyozunguluka nini ni peti peti nini akajua unajua ile. Yeah, mimi mwanangu sikufichi. Mimi ni sehemu yoyote, mimi ninge Tabata, sio ninge Kinondoni, sio ninge Zegrid, sio ninge wapi, sio ninge wapi. Mimi mwanangu watu wengi sana wanajua mimi Abba, unajua. Yeah. Maana kuna mdogo mmoja msanii mmoja wa Mabantu anaitwa Mu.
Yes.
Mu siku moja aliniambia da mwanangu, mimi nilivyokuona nikajua wewe Abba. Yeah. Unajua? Kaambia mwanangu ndo vile, unajua da wewe brand kubwa sana, wewe kweli Abba nimekubali. Wewe yeye ndio mimi Abba tu. Ya Abba tu, kaambia sawa ina shida. Yeah.